Yes, ni wakati mwingine tena, karibu kujua matukio mbalimbali ya kiburudani ambayo yamejiri hapa nchini Tanzania. Na kama tunavyojua mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Komasava ilikuja ika trendi na mambo yalikuwa moto. Tasnia ya Bongo Flava ilikuwa imechangamka kweli kweli baada ya msanii Diamond Platnumz kutoa nyimbo ya Komasava na kufanya remix akiwa amemshirikisha msanii mkubwa kutoka huko nchini Marekani. Na baadaye pia tukashuhudia Marioo akimtambulisha msanii wake mpya anayefahamika kwa jina la Stans na kuachia nyimbo inayokwenda kwa jina la 2025 ambayo sasa hivi tunaona inakimbiza kinoma noma kwenye traki mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi huko mitandaoni pamoja na kwenye media mbalimbali, lakini pia watu wanazidi kuenjoy mziki mzuri. Na siku za hivi mbili tatu tunashuhudia pia nyimbo zikiwa zimetoka kwa mpigo. Tunashuhudia Darasa akiwa ametoa nyimbo mpya akiwa amemshirikisha Harmonize, nyimbo hiyo inayokwenda kwa jina la Mazoea, huku Linux akiwa amemshirikisha Aslay wakiwa wameachia nyimbo yao mpya inayokwenda kwa jina la Nimempata. Na Beka Flavour naye amemtambulisha msanii wake bana. Msanii wake huyo anafahamika kwa jina la Melody Icon, na sio tu kumtambulisha, lakini wameachia nyimbo mpya ambaye ni msanii huyo ameachia nyimbo yake akiwa amemshirikisha Beka Flavour, nyimbo inayokwenda kwa jina la UU. Hizo ni traki nne ambazo zimetoka kwa kufuatana, zimetoka mfululizo, na tunashuhudia hapa ni wasanii wawili wapya kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Stans ambaye yuko chini ya Marioo, lakini pia namzungumzia Melody Icon ambaye yuko chini ya Beka Flavour, na kuna wasanii wakongwe hapa. Hapa namzungumzia Darasa akiwa amemshirikisha Harmonize, lakini pia Linux akiwa amemshirikisha Aslay. Katika nyimbo hizi ambazo zimetoka, ni nyimbo gani ni kali zaidi kuliko mwenzake? Kwanza tupate vionjo vya nyimbo hizi alafu tujue ipi ni kali kuliko mwenzake. Kwa upande wako wewe, nani ameua zaidi? Nani ametikisa kweli kweli, na nani ambaye ataenda kuteka masikio ya wasikilizaji, masikio ya Tanzania na nyimbo yake kuweza kuvuka mipaka ya nchi nyingine hapa Tanzania, kwenda huko kuvuka mipaka kwa East Africa mpaka duniani kote? Nani amefanya vizuri? Na kati ya hawa wasanii wawili ambao ni chipukizi, kati ya Stans pamoja na Melody Icon, nani ni mkali zaidi ya mwenzake? Tupia komenti yako hapo, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali ya kiburudani ambayo yanaendelea kutokea na kujitokeza katika nchi yetu ya Tanzania.